Wachezaji wote wa Simba mkitaka mumfunge Yanga, labda mule sungura wa Saore Company Limited, hapo ndo mtanifunga. Bila kula nyama ya sungura hamtanifunga. Na nilikuwa naomba mkurugenzi wakija kuwauzia sungura, siwauzie wachezaji wa Simba, watanifunga kwa ile nyama itawapa nguvu. Mkwala pale atafanya kazi yake, mkurugenzi asije akawapa nyama ya sungura. Nimemaliza. Kwanza Mungu alivyoumba viumbe, kila mtu kampa kazi yake. Kalima ndoga mtu kazi kaletwa kwa ajili ya kuja kupigana bondia. Kuna wengine kazi yako wewe ni dereva tu, take usitake, wewe ni dereva, wengine ni wazamiaji. Sasa huyu Saore Company Limited, huyo Mungu amemleta, nendeni duniani, utake usitake, na kwenye mgongo kamtia muhuri tu, nendeni ukaanzishe biashara ya sungura, utake usitake. Hiyo ndo amri Mungu aliyompa. Sasa alikuwa amemchelewesha kidogo, kampa. Nataka niwaambieni kitu ambacho ni siri. Lile goli lile ambao Mzize alimpiga Simba, Mzize alikula nyama ya sungura, alichowafanya mlikiona. Ngoja kwanza niweke pembeni nitoe umbea. Oya. Nataka niwaambieni kwanza. Mkojo wa sungura na kinyesi kikichanganyikana inakuwa mbolea, mbolea bora ambayo haijawahi kutokea. Hamna cha mbolea kinyesi cha ng'ombe wala kuku. Ukiweka kwenye mpungo ukapulizia, unatotoa haraka haraka. Mungu atupe nini? Kashatuletea vijana. Siko umeelewa hapa? Mimi nitapokuwa namfunga timu yoyote, nitapokula nyama ya sungura, kelele nitaoishangilia, hata kama atashangilia nani, mimi peke yangu Pacome kaweka, kwa kuwa nitakuwa nimekula nyama ya sungura kutoka Saore Company Limited. Tunapatikana Arusha, Tanga na wapi pengine Dar es Salaam, lakini Arusha ndo unajua kidogo. Nataka niwaambieni kitu ndugu waandishi wa habari, narudieni tena, sungura hao hapa tunachokifanya sasa, unakuja hapa Saore Company Limited, kama una hela anakupa wawili, dume na jike, wanaenda kitandani, watajua wao. Unawafuga kama watakuwa wamekukopesha, basi mtajua, mtagongea makubaliano. Lakini ukiwanunua ukawafuga wakawa hivi kwa ajili ya umaskini, wakiwa wengi, alafu utawauzia kwa bei yako unayotaka wewe, mtaongea. Umaskini kwa heri. Unakaa unauza michicha, unakaa usiku unafuni, maisha magumu, maisha unalalamika. Maisha magumu wapi? Habari ya mjini ni sungura. Habari ya mjini kufuga sungura. Unakutana na mkurugenzi ana roho mbaya, kijana wa watu kawekeza, anataka inua Tanzania, anataka kuinua Tanzania. Unachukua sungura wako unafuga, ukishamaliza kufuga na kwa wengi unaanza kufanya biashara. Siko umeelewa? Alafu ile nyama ya sungura ile nyama ndo alikula Mandonga mtu kazi, mliona alichokifanya. Hiyo ngumi ndio, kuna ngumi moja inaitwa kirumbirumbi. So najua. Kwa hiyo nataka niwaambieni wanaume wote mnaokula nani? Mnaokula sipi mnatepeta tepeta mjui hata mnasema nini? Dawa yao, dawa yake. Kula nyama ya sungura. Sungura amechanganyikana aina mbili. Kienyeji na kizungu. Unakaa sawa. Sungura wajanja na wote unakuwa mjanja. Bosi, Mungu akubariki. Ulioanzisha huu mfumo na sio amri yako. Una muhuri wa Mungu. Mungu kakutuma uje utusaidie. Ukifa maskini, nikikutana wewe nakupiga fimbo. Sungura bei ndogo, unafuga na kuwa wengi. Narudieni tena kabla sijaweka hadi ya tarehe 25, unakufa, unakufa. Unakufa. Wewe ndio uchome kinini kichwa. Narudia, tulia.
Mtani, bila mimi muweze kufanya nini?
Tulia. Sasa una nini?
Mimi nakwambiaje, sikia vizuri.
Uona kikosi?
Wewe una kifua hiki.
Uona nini?
Kifua hiki. Unaona kifua hiki?
Una nini humu?
Unaona kifua hiki?
Una mchezaji gani?
Nakula sungura.
Sasa nataka niwaambieni washangiliaji wote wa mipira, ukitaka ushangilie vizuri, sauti itoke, ushangilie kabisa bila kuumia. Acheni kula chipsi, acha kula nyama ya ng'ombe, makuku yale kwisha. Mungu kaona sasa hivi mnyama ambao sasa hivi yuko bora sio mwingine, anavisikia vidogo, mweupe, anakimbiaga hivi, anarukaruka, ana nyama nzuri, ukimla ila power, hiyo power. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, kuleni sungura, kula sungura nzia kule Kilimanjaro, Makao makuu Dar es Salaam, Tanga, unawapata kwa Saore Company Limited Dar es Salaam. Tupo, unaona sasa hivi kigimbi hiki hiki nilikuwa
Hicho kigimbi. Napana hichi. Napana hichi. Napana hichi. Napana hichi. Unaona sungura alivyojaa huko?
msuni mimi, unaona mimi tumekula sungura, tumekula sungura. Narudieni tena, nunueni sungura mkafuge, kopesheni sungura mkafuge. Huyu bosi Mungu kamleta huyu kijana, anakuja kukutengenezea maisha. Ukifa maskini huku kaburini utaulizwa mara buka, kwa nini ulikufa maskini? Mungu, sijaona kazi. Mbona nilimleta mkurugenzi aanzisha masuala ya sungura, oh, si na nini, malaika kule kaburini, kofi. Habari ya mjini sasa hivi ni mambo ya sungura tu, sungura mjanja na wewe unakuwa mjanja. Naitwa Baba Rabiat aka Shetani la Yanga. Kama kawaida nitakula nyama kwa ajili ya tarehe 20, tarehe 16 kuja kushangilia jinsi nitakavyofunga dhani Simba na anakufa goli 5. Hii ndio Yanga bora, Yanga nzuri. Na habari ya mjini, na nawashaurini wachezaji wote wa Simba, mkitaka mumfunge Yanga labda mule sungura Wasaole Company Limited, hapo ndo mtanifunga. Bila kula nyama ya sungura hamtanifunga. Na nilikuwa naomba mkurugenzi wakija kuwauzia sungura, siwauzie wachezaji wa Simba, watanifunga kwa ile nyama itawapa nguvu. Mkwala pale atafanya kazi yake, mkurugenzi asije akawapa nyama ya sungura. Nimemaliza.